Tajiri ambaye anatutazama kwa sasa akachangia usafiri kwa ajili ya Fadhakkir TV, basi ujira wake utakuwa ni mkubwa zaidi na zaidi, kwa sababu Fadhakkir huwa inafanya safari mbalimbali kwa ajili ya kwenda kutembelea maeneo mbalimbali kwa ajili ya kheri mbalimbali kama hizi. Tunaenda kusambaza majuzuu mikoani, lakini tunapokwenda baki tunapata shida, sehemu ukodi pikipiki, sehemu nyingine ukodi nani gari, gharama kubwa. Yani leo tumechelewa kutoka kwa sababu usafiri ambao tulikuwa tunatarajia wengine wametukatalia kutupatia usafiri wao kwa sababu tu wao hawataki maendeleo tu ya Uislamu sijui na nini. Kwa hiyo sisi tumejitahidi, tumepambana mpaka tumepata usafiri japo kwa gharama ya juu sana, na hali yetu sisi ya kipato bado haiko chini sana. Kwa hiyo imebidi tuchangishane, tuangalie bana mfuko huu na nini na nini bana, tukakubaliana kuchukua usafiri. Kwa hiyo tumechukua tumekodi kigari kimoja na kibajaji, ambapo gharama hii ingekuwa ni gharama tu ya kuweka nani, isingefikia hii gharama ambayo tumekodi hapo hiyo bajaji na pikipiki, ingekuwa tu ni gharama ya kuweka mafuta na kuja hapa. Kwa hiyo tunaomba wadau tusaidie usafiri huu ambao unatosheleza kwa ajili ya safari zetu ambazo tunakuwa tunazifanya mara kwa mara kwa ajili ya kutembelea sehemu zetu tunazofanya harakati zetu inshallah.
Uzuri madereva mpo mashallah.
Madereva tupo, yani Fadhakkir mzima ina madereva wa kutosha. Kwa hiyo tukipatiwa usafiri mmoja Allah walipe kheri, tukipatiwa usafiri nani miwili basi yote inakuwa ni kheri. Tukipata usafiri kwa mfano tukapata labda Alphard kwa timu ya Fadhakkir au tukapata V8, inatutosheleza kwa sababu tuko wachache, lakini ni kwa kadiri ya mtu ambaye uwezo wake ni usafiri ambao
au V8 Ukiangalia lahi mfano gharama za majuzu, kuna siku niliambiwa kodi usafiri 500,000, mimi nikakataa, nikasema kubwa. Cha kushangaza ile pesa zaidi ya 500,000 usafiri tu.
Hii leo wakati tunataka kuja kuna gari moja ambayo tulikuwa tunahitaji tuje nayo. Gari tunaambiwa kwamba yule mtu anahitaji 100,000 kwa siku mzima ambayo tutakuwepo hapa, kwa haijalishi tumemaliza hiyo siku ama hatujamaliza. Lakini pia hiyo 100,000 ni ya kumpatia, bado kuna mafuta ni juu yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo gharama zimekuwa ni nyingi, japo huyo ambaye ametupatia hiyo gari yake mashallah ametujalia, ametupatia kwa gharama kidogo, ametupunguzia na nani bana ya kuzungumza naye bwana, sikati huyo utakuwa na wewe umetoa sadaka yako na nini. Kwa hiyo akatukubalia kwa gharama ndogo, lakini kwa kweli tumepata tabu sana kuhangaikia usafiri. Kwa hiyo tunaomba kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tupatiwe huo usafiri ili tuweze kurahisisha zile safari zetu. Usione kwamba bwana wale watakuwa wananufaika wao na nini. Hapana, wewe unaingiza katika unanufaika unapo umetoa kwa ajili ya Allah na harakati zinafikiwa kwa wakati, basi wewe ujira wako unaendelea kuupata kila siku.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.